Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update zote ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba there is a lot of things ambazo zina happen na ambazo zinaendelea, lakini lazima ujue tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya baby mamas wa DiamondPlatnumz, na amekuwa akionekana kuwa msichana wa pekee na mwanamke ambaye amekuwa akipendwa sana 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 na kila mtu ambaye atakuwa na ukaribu naye, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni one of the most female artist in Africa, na amekuwa akifanya vizuri sana, na kila mmoja akiamini kwamba TanashaDonna Oketch si kwa sababu vile anafanya vizuri tu, labda kwa sababu eti imetokea kama ngekewa, lakini baada ya kuweka kipaumbele katika kazi zake, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anazidi kuchangamkia fursa, lakini pia anajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili aweze kufika pale ambapo yeye anaweza kufika. By the way, watu wengi wamekuwa wakisema vitu vingi na watu wengi wamekuwa wakilalama sana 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 kutokana kwa nini TanashaDonna Oketch amekuwa mtu wa tofauti na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. Lakini pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana roho nzuri, na tumeona kabisa akiweza kumgea mpaka deals baby mama ambaye alikuwa ni kama mke mwenza kwa DiamondPlatnumz. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni kati ya baby mamas wa DiamondPlatnumz, ambapo DiamondPlatnumz baada ya kuzaa na Zari the Boss Lady, baadaye tulimuona kabisa alikuja kuzaa na Hamisa Mobetto, na bifu likawa kubwa sana kati ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. So watu wengi wakaamini kabisa bifu la Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady basi lingeweza kuhamia kwa TanashaDonna Oketch, lakini vitu vilikuwa tofauti, mambo yakawa tofauti. Tumemwona TanashaDonna Oketch akionekana kupendana sana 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 na Hamisa Mobetto, na kila mmoja mpaka akijiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, kwa sababu watu hawa wamekuwa wakionekana ni marafiki sana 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 sana, mpaka watu wengi kufikia kuwaonea wivu kwa ule urafiki wao wa karibu. Na hii yote haitokani tu kwamba, bali ni ile tu upendo ambao wapo nao kati ya Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch. Tunajua kabisa Mobetto alimfikaga mazito sana, kwa sababu kuna wakati aliweza kuonyesha anauza vitenge vya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo ilikuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo Mobetto tuliona pia aliweza kupata tenda hiyo ya kuuza vitenge vya CCM ambavyo vimemzulia balaa na vilimzulia badaa, maana baada ya kupokea tenda hiyo na kuposti mtandaoni yakaibuka maneno kutoka kwa mashabiki wasiomtakia mema, japo wengine walimuunga mkono kwa kupata kazi hiyo. So tunaona kabisa watu wengi wanaweza wakakukatisha tamaa, wanaweza wakakufanyia vitu tofauti tofauti, ili mradi tu usiweze kufika pale ambapo wewe watu wengi hawataki ufike. Lakini alisema kwamba Hamisa alisema kwamba jamani, Hamisa anajua kutumia fursa. Yani huyu ni mtu ambaye aliweza kusema kwamba Hamisa anajua kutumia fursa mpaka raha, maana anapambana sana, anachakarika huku na kule kuhakikisha anapata pesa, sio kama wasanii wengine wanaowaza kudanga na kwenda Dubai kuendesha mapikipiki. Lakini mwingine akasema kwamba Hamisa anajielewa na atauza vitenge mpaka awe kama bilionea Liza, na kuendelea kusema kwamba Mungu amjalie aweze kufikia malengo yake, alisema mmoja wa wafuasi wake kwenye ukurasa wake wa Instagram anayejiita Witi. Lakini mbali na kusifiwa, mashabiki wengine walionyesha chuki zao binafsi kutokana na Mobetto kupata tenda hiyo kwa kusema kuwa hawezi mambo ya siasa, aendelee na mambo yake ya kudanga. Tunaona mambo mengi sana ambapo Hamisa Mobetto ameweza kutupiwa.
Lakini this time Hamisa Mobetto ameonekana yupo serious, lakini pia akifata zile nyendo ambazo Tanasha Donna Oketch anapita, nyendo fulani hivi za kuwa cool girl, kutojali mtu gani anasema kitu gani kutokana na issue gani. So kitu hiko hapo ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch kinamgea credit kubwa sana, lakini pia kuonekana kuwa role models wa watu wengi tofauti tofauti, kutokana na kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anatamani kuwa kama Tanasha Donna Oketch, kila mmoja anawishi awe mwanamke mtulivu kuliko wale wanawake ambao sio watulivu. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch aweze kupendwa sana. Lakini bana, Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya watu ambao wanaelewana sana Tanasha Donna Oketch, na wote tunaona hawa hapa ni wachakarikaji, na kila mmoja anaona kabisa uchakarikaji wa Hamisa Mobetto utamfikisha mbali sana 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 sana, kwa sababu always bana, ukiwa unafanya kazi kwa bidii na ukiwa unafanya kazi kwa nia, lazima tu ufike pale ambapo wewe utahitaji kufika, kwa sababu ni watu wachache ambao wangeweza kufika pale ambapo wangeweza kufika, lakini kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo tunavisemaga kwamba kukata tamaa kwa kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu tulimuona mfano deals hili hapa la Hamisa Mobetto baada ya kupata kwa CCM, tuliona watu wengi waliweza kuongea mambo mengi sana, na mfano huyu hapa akaweza kusema huyu dada na CCM wapi na wapi, mbona kama anatafuta pa kuchuma au madanga yamemuishia, mbona mwaka huu tutajionea mengi. Unajua, nilipoona kaposti vitenge vya CCM nilicheka kwa sauti. Yeye aendelee na kazi yake ya sanaa na kudanga, ila kwenye mambo ya siasa awaachie siasa zao, alisema shabiki mwingine. So baada ya kuwa mambo mengi sana, sisi tuliweza kumvutia waya Hamisa Mobetto ili aweze kuzungumzia kuhusiana na issue ya kushambuliwa mtandaoni, ambapo alisema kuwa hawezi kuzuia watu kusema, acha waseme tu, mimi siwezi kuwazuia watu kusema, kwani mpaka kufikia hapa nimesemwa mangapi. E bana, kama tulivyokuwa tumesema, Lady Jaydee alikuwa na nyimbo yake moja ilikuwa inasema wapo waliosema waliosema na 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 na. Yani anazungumzia kwamba wewe usijali kwamba kusema, bali wewe inatakiwa kusonga mbele katika maisha yako. So ndo kitu ambacho anakifanya Hamisa Mobetto, lakini hiyo yote tunaona kabisa ni kama amekopi zile swags za Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye always anakuwaga cool sana na apendagi mambo mengi sana, na hii inaonekana pia Hamisa Mobetto naye anaenda kule kule. So ni kitu kizuri sana, ni kitu poa sana. So mtazamaji wangu ni kusii tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.